One ten.
Karibu kwenye kipindi chetu cha Spotlight Ifakara Science. Ni mimi Robert Christopher Ndege nikiwa pamoja na mtangazaji mwenzangu.
Gertrude Mollel.
Pamoja nasi ni mtafiti kutoka taasisi ya afya Ifakara, Najat Feruz, ambaye amebobea katika utafiti wa mbu, na leo mada yetu itakuwa kuhusu mazalia ya mbu. Mbu wanazaliana wapi? Ni maeneo gani ambao wanapenda kuzaliana? Yote haya tutaenda kujifunza kwenye kipindi chetu cha leo. Usisahau kulike, comment na kusubscribe. Ungana nasi kwenye kipindi chetu cha leo. Najat, karibu sana kwenye kipindi cha Spotlight Ifakara Science.
Asante sana.
Swali la kwanza ambalo ningependa kuuliza na nadhani pia watazamaji wetu wangependa kujua ni mazalia ya mbu ni nini?
Okay, tunavyosema mazalia ya mbu tunakuwa tunamaanisha ni zile sehemu ambazo mbu anahitaji kwenda kutaga mayai. Katika steji ya maisha ya mbu anakuwa anahitaji ili kwa ajili ya kizazi chake kiendelee, anakuwa anahitaji atage mayai ili kizazi kiendelee kuwepo. Kwa hiyo sasa kuna mimi kama kwa kipindi kama cha miaka 2 nimebobea kwenye sana sana kudili na mazalia ya mbu ambaye anaitwa Aedes kwa kitaalamu, ambaye mbu huyu anaeneza magonjwa kama homa ya dengu, Zika, chikungunya na homa ya manjano. Kwa sasa mbu huyu ni tofauti sana na mbu ambaye anajulikana sana, mbu ambaye anaeneza malaria. Sio mbu wote wanaeneza malaria. Kwa hiyo kila unavyong'atwa na mbu sio kwamba kila huyo mbu anaeneza malaria. Kuna mbu ambao hawaenezi malaria, wanaeneza hizi magonjwa mengine. Kwa sasa mimi ndio nilikuwa na nimedili sana sana na hao mbu wengine ambao wanaeneza magonjwa ya homa ya dengu, na nilikuwa nataka kujua mazalia wanataga wapi hawa mbu. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kukusikiliza nimegundua kwamba kwanza kuna aina nyingi ya mbu. Sio mbu peke yao waenezao malaria, lakini pia kuna magonjwa mengine mengi ambayo mbu wanazalisha au wanaambukiza.
Yeah.
Gertrude, ulikuwa unalifahamu hili?
Yaani nimezoea kusikia kwamba tunazungumzia malaria, vitu vinatokana na malaria, na nashukuru leo Najat atatueleza zaidi ya mbu anaeleza magonjwa gani zaidi ya malaria. Hebu kwa faida ya mtazamaji utuambie ukubwa wa haya matatizo mengine, kwa sababu amezoea kusikia malaria. Haya matatizo mengine, dengue, ukubwa wake ukoje na uko maeneo gani hasa ya nchi zetu?
Sasa kwa mbu ambaye anaeneza magonjwa mengine ambayo sio malaria, ni mbu ambao wamesambaa kwanza duniani kote, tofauti na mbu ambao wanaeneza malaria ambao hawa sana sana wapo kwenye hizi nchi ambazo zina joto sana, tropical countries ambazo tunasema hivyo. Lakini sasa mbu hao wako duniani kote, kwa hiyo ina maana hata ukienda nchi za Ulaya, ukienda nchi za wapi, huyu mbu unampata. Na halafu na magonjwa ambayo yanaenezwa na huyu mbu kwanza ni hatari sana. Halafu ni karibu nusu dunia iko katika hatari ya kupata magonjwa haya ambayo yanaeneza na huyu mbu. Kwa hiyo ina maana ukiangalia tatizo lake ni kubwa, sema unakuta kwamba hazipewi kipaumbele sana haya magonjwa kwa sababu kama kifano kwenye nchi zetu huku kama za Afrika unakuta kwamba kunakuwa milipuko yake inakuwa haitokei mara kwa mara, lakini kifano ikitokea tu mlipuko na haya magonjwa yanakuwa yanaitwa kama mlipuko kwa sababu yakitokea kwanza yanashambulia watu wengi sana kwa muda mfupi, halafu sasa hakuna tiba maalum kwa ajili ya kutibu homa ya dengu. Like kama kifano mtu akiuma dengu, ina maana kama akipata homa au akiwa anapata maumivu, kwa ina maana hospitali anakuwa anapewa zile dawa kwa ajili ya kutibu yale madhara yako, lakini hakuna ile dawa specific ya kutibu homa ya dengu. Kwa ina maana ya magonjwa yanakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo sasa kama kimfano nchi yoyote, sana sana sisi ambazo nchi ambazo tunaendelea, kifano tukiwa tunataka kudili na haya magonjwa, inakuwa ni rahisi kwa sisi kudili na mbu, kwa sababu tukisema tudili na magonjwa inakuwa ni kazi sana. Pia hata chanjo za magonjwa pia hakuna. Kwa hiyo ni bora kudili na mbu. Kwa hiyo sasa na katika kudili na mbu tunashauriwa kufahamu kwa kina mazalia, kujua hawa mbu wanazaliana wapi na wako sehemu gani. Na historia ya huyu mbu ni kwamba anapenda kuishi sehemu ya watu, yaani kwa hiyo unakuta mara nyingi sehemu ambapo kuna Watu wengi ndio huyu mbu anapenda kuishi kwa sababu ana uwezo wa kutaga kwenye vitu vidogo vidogo. Kwa mfano labda kama chupa ya maji, ule mfuniko ukiweka hapo, ikiwa kuna maji, kama ikikaa pale siku mbili siku tatu, huyu mbu ana uwezo wa kufanya wa kuja pale akataga. Au kama kimfano majumbani kwetu ambapo tunakuwaga na makopo ya maua hapo tunapanda, sasa unakuta vile ule unyevunyevu ule ambao uko kwenye ile makopo ya maua, yule mbu ana uwezo wa kutaga. Tofauti na mbu ambaye anaeneza malaria, yeye anahitaji mpaka apate dimbwi kubwa la maji ndio aweze kutaga. Kwa hiyo unakuta yani yale mazingira ambayo yametuzunguka katika mazingira yetu ya nyumbani yanakuwa yanamfanya huyu mbu haweze kutaga na aweze kushamiri. Kwa hiyo na mbu unakuta tunakuwa tunaishi nao kila siku. Na hata ukiangalia kwa muonekano wake, kwa tofautisha na mbu wa malaria, unakuta wao wako ni weusi. Kuna mtu anaweza kukuta mpiga hata ni weusi alafu wanakuwa na mabaka meupe meupe. Sasa wale alafu na hao huwa wanang'ata mchana.
Hao wanang'ata mchana na wanakuwa kama wanafanana kama pundamilia hivi.
Yeah, ukiangalia hivi ni wazuri sana, lakini yani ni wanasababisha magonjwa ambayo ni hatari sana.
Kwa hiyo hawa aina hii ya mbu ndio wewe ulipendelea zaidi kuwafanyia utafiti.
Yes, kwa sababu hawa mbu wanasemekana kwamba kupatikana sana sana maeneo ya mijini, na hii ni kwa sababu mjini mazingira ambayo yaliyopo yanakuwa yani yanazidi yani kama yanamfavor yule mbu kuendelea kuwepo kutokana na yale mazingira ambayo yanawazunguka watu na shughuli za kijamii ambazo wanafanya watu. Kwa hiyo unakuta kwamba yule mbu anakuwa anapendelea yale maeneo ya mijini. Sasa unakuta hayo mazingira ambayo yapo kijijini, yapo mijini, unakuta kwamba hayo mazingira pia hata mjini, hata kijijini pia yapo. Kwa hiyo sasa mimi kama mtafiti nilitaka kujua kama kimfano hao mbu tunasema kwamba wako mijini na tumezoea kwamba kupata milipuko mingi sana maeneo ya mijini. Kama kimfano hivi, kama mwaka jana kulikuwa kuna mlipuko mkubwa sana wa dengue, kwa sababu Dar es Salaam, Tanga, miji ambayo tayari imeshakuwa. Lakini sasa mimi nilitaka kujua kwenye haya mazingira yetu ambayo sisi tunakaa huku Ifakara ambayo ni ya kijijini, je, huyu mbu pia yupo au hayupo? Kwa sababu haya mazingira pia na kijijini pia yapo. Na hivi watu ambao wanakuwa wanasafiri kutoka Dar es Salaam labda wanaenda maeneo ya kijijini, inakuwa pia inawafanya wale wananchi ambao hata pia wapo kijijini wanakuwa katika hatari ya kupata haya magonjwa ambayo yanaenezwa na mbu.
Mtazamaji wetu, kama ulivyomsikia mtaalamu wetu Najat alivyosema, mbu hawa wanaoeneza magonjwa haya, japokuwa tumezoea kuyasikia mijini, basi hata kijijini pia yapo. Hebu tuambie, ulifanya kijijini kijiji gani hasa, na ulichukua kijiji chote au ulichukua hatua gani kuweza kutambua mazalia ya mbu huyu kule kijijini?
Utafiti wa hivi karibuni ambao nimefanya Ifakara na kata ambazo zimezunguka. Kwa hiyo nilichagua kata tano ambazo kwenye hizo kata tano nilienda kwenye, mimi na timu yangu tulienda kwenye kila nyumba. Kwa hiyo tulienda kila nyumba tukawa tunakagua kama hii nyumba ina mazalia ya mbu au haina, na kama ina mazingira ya mbu, je, ni mazingira gani ya mbu ambayo yapo na yakoje na yanatumika kwa matumizi gani. Kimfano unaweza ukaenda labda nyumbani kwa mtu ukakuta pale labda ameweka chungu chake, sana sana huwa unakuta labda anaweka vyungu vya labda au vikopo hivi labda wanawekea kuku kwa ajili ya kunywa maji yale. Kwa hiyo sasa tulikuwa tukiona kitu chochote ambacho kimebeba maji tunakikagua. Je, huku kuna mbu? Mara nyingi ukiangalia kwenye vile kwenye maji yetu ya kawaida ambayo tunatumia unakuta kuna viluilui ambavyo vinakuwa vinacheza cheza ndani ya maji. Kwa hiyo tulipokuwa tukienda kule kwa wananchi tunawaambia kwamba hey, unavyoona hivi hapa vidude vinavyocheza cheza hawa ni mbu. Kwa hiyo hata na wenyewe pia walikuwa wanastaajabu, wanasema ha, kumbe hawa ni mbu, sisi tulikuwa tunajua labda ni minyoo, tulikuwa tunajua ni vitu gani. Tunasema ndio, hawa ni mbu na hawa mbu wanaeneza homa ya dengue. Kwa hiyo hawa mbu ni hatari sana kukaa nao katika mazingira. Kwa hiyo ina maana unapokuwa na maji yako unahakikisha kwamba hayakai zaidi ya siku tatu au hayakai kwa muda mrefu ya kumpa nafasi huyu mbu akaja akataga kwenye hayo maji.
Umetaja maji Najat, na tunajua swala la msimu, kuna kipindi cha mvua, kuna kipindi cha ukame.
Yeah.
Hili ulitazamaje kwenye utafiti wako?
Kwa sababu kwenye utafiti wetu tulifanya kipindi ambacho tuliweza kufanya kipindi cha mvua na kipindi cha kiangazi.
Na kitu ambacho tulikigundua, wale mbu wako vipindi vyote, kwa sababu si unakuta kwenye mazingira yale ya binadamu ambayo tunakaa nayo, vile labda ndoo za maji ya kunywa za kutumia za nini hapo. Ingawa kipindi cha mvua mazalia yanakuwa mengi, kwa sababu makopo makopo ambayo yametupwa mtaani yanakuwa yamenyeshewa na mvua, yametunza maji, wale mbu wanataga, au unakuta yale matairi yasiyotumika barabarani yanakuwa pia yanatunza maji. Lakini sasa kwa upatikanaji wa huyu mbu kipindi chote cha kiangazi, kipindi cha masika, bado anakuwepo. Yaani yeye akipata tu kisehemu kidogo kikiwa kina maji tu kidogo, anaweza akataga.
Nimefurahi sana, kuna kitu nimejifunza kwamba hawa mbu sio tu kwenye kipindi cha ukame, pia kwenye kipindi cha mvua, au haijalishi kipindi, wanakuwa wanaendelea kuzaliana. Kwa hiyo kuna matokeo gani mengine ambayo mlipata kutokana na utafiti wenu?
Yeah. Ingawa kama nilivyosema, kipindi cha mvua na kipindi cha kiangazi na kipindi cha masika wanakuwa kwa wingi, ingawa kunakuwa kuna tofauti. Of course kwenye kipindi cha mvua wanakuwa insect makopo yanakuwa mengi ambayo yanakuwa na maji, lakini hata wakati wa kiangazi pia hao mbu wanakuwa, kwa sababu kama yale matairi ambayo yametupwa yanakuwa yana uwezo wa kutunza maji kwa muda mrefu, au vikopo ambavyo vipo ndani ya vipo chini ya mti au vipo nini. Sasa kwa matokeo makubwa ambayo tuliyapata ilikuwa kwamba kwenye kila kifano kama tumekagua kontena 100, tulikuwa tuna katika kontena 100 unakuta kontena 30 zote zina mazalia ya mbu. Kwa hiyo kati ya 100.
30 kati ya 100.
Kwa hiyo ina maana kama kifano tukikuta hivi kitu chochote ambacho kimebeba maji, labda kontena au makopo yametupwa barabarani, au labda tu ni glasi tu za udongo ambazo zimevunjika, ambacho chote kimeweza kubeba maji. Kwa hiyo tukienda tunakiangalia, tunakagua, je, kuna viluilui au hakuna. Tukikuta vipo viluilui ambao ni stage ya mbu akiwa katika bado akiwa ndo yupo kwenye stage yake ya pili, tukikuta tunasema okay, tuna rekodi. Kwa hiyo tukakuta ndani ya vitu 100 ukivikagua unakuta 30 vipo vina mbu. Kwa hiyo na hii inasema kwamba kwa sababu hata shirika la afya duniani linasema kwamba kama kimfano kutaka kujua eneo lipo katika hatari ya kupata magonjwa haya, kama kimfano ukikagua makontena 100 ukikuta 5% katika makontena 100 ukikuta makontena 5 yana mazalia ya mbu, ina maana hiyo sehemu ipo katika hatari ya kupata mlipuko wa magonjwa haya.
Najat, nikurudishe nyuma kidogo. Umetaja vikopo, umetaja vyungu vya kulishia kuku, lakini kuna makopo mengi mengi na kuna sehemu nyingi zinazoweza kutunza maji kidogo kidogo kama ulivyosema.
Yeah.
Kwa hiyo ningeomba kwa faida ya mtazamaji uniambie ni sehemu gani zingine hasa ambazo tunazo kwenye jamii ambazo nyie mlikuta wale mbu. Lakini kwa kuongezea tu swali la pili kwamba umetaja viluilui, unapokwenda kuhesabu unakuwa umebeba darubini fulani au wanaonekana kwa macho?
Tukianza na swali lako la kwanza, aina kubwa sana ya mazalia ambayo tuliyapata katika eneo ambalo tulifanya utafiti, ukiachana na matairi ambayo nimetaja, ukiachana na hayo makopo ambayo yako mitaani, ukiachana na vyombo ambavyo wananchi wanaishi navyo, lakini pia kulikuwa kuna minazi ya miti ya minazi. Unakuta wananchi kwenye eneo lile wanakuwa wanatengeneza vishimo ambavyo vinawasaidia kwa ajili ya kukwea wakati wa kuvuna nazi, au unakuta kule wananchi wanatengeneza zile pombe, kuna pombe zinaitwa minazi. Kwa hiyo sasa ili kuwasaidia kupanda wanakuwa wanatengeneza vishimo ili wanakuwa wanafanya kama ngazi. Sasa vile vishimo unakuta mvua ikinyesha vinakuwa vina, kwa sababu si ni vina nafasi ambayo vinaweza vikabeba maji. Kwa hiyo sasa yale maji mvua ikinyesha, alafu sasa kwa sababu ni mti unakuwa uko kwenye kivuli, kwa hiyo ina maana unakuwa haupigwi na jua direct. Kwa hiyo ina maana unakuta kwamba yale maji yana uwezo wa kukaa muda mrefu. Kwa hiyo ina maana yale maji yakikaa muda mrefu pale, yule mbwa anapata chance ya kuja kutaga pale. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni miongoni mwa mazalia ambayo yalikuwa yanaonekana kwamba yanatengeneza mbu wengi sana na watu walikuwa wanaishi nao wakiwa hawajui.
Yanachangia kwa kiasi kikubwa.
Ya walikuwa wanachangia sana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo na uzuri ni kwamba tulikuwa tunaelimisha wananchi, tunawaambia kwamba hivi vishimo ambavyo mnavitengeneza ni kwamba mnatengeneza mbu na mnakuwa mnaishi na hawa mbu na mnakuwa mnajiweka Kwenye hatari ya kupata magonjwa ya homa ya dengue. Kwa hiyo sasa ilikuwa kwamba tushirikiane na wananchi tujue tunafanya namna gani kwa ajili ya kuzuia design hizo za mazalia.
Viluilui mnaonaje?
Sasa kwenye swali lako la pili ambalo umeulizia kuhusiana na viluilui, kwa sababu vile vinaonekana, kwa sababu hata wananchi pia tulikuwa tukienda kama hivi, labda wameweka ndoo zao za maji ya kutumia, tunaambia hey, unavyoona hivi hapa vitu vinavyocheza cheza hivi ni viluilui. Kwa hiyo wanashangaa, lakini mwisho wa siku wanasema kumbe ni viluilui. Kwa mfano kama kuna sehemu moja hivi tulienda tulikuta huyo baba mmoja ameweka chungu chake nje ya nyumba ambapo mvua hivi ikinyesha ndo anakuwa anatunza maji. Tulikuta kuna mbu wengi sana. Tukaja tukamwambia, hey baba, unajua hii hivi hapa ni akabisha kabisa, akasema hapana, hivi sio, hii ni minyoo, mimi najua kabisa ni minyoo. Tukamwambia hapa, kama unabisha tunaona kabisa hapa hamna mbu, funika. Alafu njoo baada ya siku mbili siku tatu utaona mbu atakaotoka. Bahati nzuri akafanya hivyo hivyo, na baada ya siku mbili, kwa sababu tulikuwa tunatembelea kwenye maeneo yale kila siku, kwa sababu ilikuwa kama kila siku tunaenda tunakagua nyumba, tunaenda tunakagua nyumba, kama leo tumekagua nyumba hizi, tunaenda tunakagua, yaani tulikuwa tunahakikisha kwamba tunafanya hiyo ukaguzi wa nguvu. Baada ya siku mbili tukarudi tena kwa yule baba, tukamwambia na usifungue mpaka sisi tuwepo ili tushuhudie kweli utakachokiona, alafu tunaelewa basi. Kwa hiyo ile siku ambayo tumeenda tena, ile kufungua hivi kweli akaona mbwa ametoka, yaani hapo hapo kwanza hapo hapo lile chungu akalitupa, akasema kwa sasa hivi siachi tena vingwangwa. Tukamwambia yeye kwa sababu unavyoacha hivi ina maana mbwa anakuja kutaga na unakuwa unajitengenezea mbu wewe mwenyewe ndani kwako.
Yeah, Gertrude, nadhani na mimi hivi viluilui nimeshaviona mara nyingi sana. Hasa utotoni tulikuwa tunapenda sana kuchezea matairi ya magari. Kwa hiyo mkiacha nje mvua zikinyesha mle ndani unakuta ni vimdudu vinacheza cheza.
Alikuwa binti minyoo.
Na siku hizi ita minyoo.
Okay, hao ni mbu.
Eh,
Nacho swali lingine labda kabla Robert hujaendelea. Ulitaja kwamba mbu hawa wanatung'ata mchana. Sasa mtazamaji anaweza akajiuliza kwamba amezoea kuambiwa tumia neti ili kujikinga dhidi ya mbu, kwa ni mbu anaezao malaria. Kwa hiyo unamwambia nini mtazamaji kuhusu swala la matumizi ya neti au ajikingaje na mbu huyu?
Sasa na hii ndio tofauti kubwa ya huyu mbu ambaye anaeneza homa ya dengue na mbu ambaye anaeneza malaria, kwa sababu huyu anang'ata mchana. Ukikaa tu mchana unakuja unang'ata. Kwa hiyo ina maana mchana ukiwa umekaa hivi hauwezi ukakaa na neti. Like kama tumekaa hapa nje alafu ujifunike na neti itakuwa inashangaza sana
Samahani, unamaanisha mchana ya saa 6, saa 8 au?
mchana. Sasa hiyo inakuwa inategemea kwa sababu unakuta hata ile ule uwezo wa yani mbu unakuta kuna muda ambao anakuwa yuko active. Kwa unakuta inakuwa inatofautiana kwa muda ambao anapendelea kuja kumng'ata binadamu. Lakini sasa kwa mbu huyu unakuta labda vile jioni, kuanzia mchana mchana mpaka jioni ndio anakuwa anang'ata sana. Tofauti na mbu wa malaria ambaye na mara nyingi tumezoea kwamba anang'ata usiku wa manane, na ndio muda ambao tukijifunika na neti tunakuwa tunajikinga na malaria. Lakini sasa kwa homa, kwa ina maana ukitumia neti au neti inakuwa haisaidii kujikinga na homa za dengue. Kwa hiyo sasa kikubwa zaidi.